Na kwingineko ni kwamba maelfu ya wakazi katika eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River, wameathirika na mafuriko yaliyosomba nyumba zao kufuatia mvua kubwa inayonyesha katika eneo hilo kwa zaidi ya miezi miwili sasa. Na kama David Muthoka anavyotuarifu, maeneo mengi yamefurika maji huku wenyeji wakilazimika kutumia madau kwenda katika maeneo yaliyo salama.
Ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la Tana Delta, kaunti ya Tana River. Kwa miezi miwili sasa, sehemu nyingi hapa zimegubikwa na maji, huku maelfu wakiathirika pakubwa kufuatia mafuriko ambayo yameshuhudiwa katika sehemu nyingi hapa. Kulingana na wenyeji, hasara iliyoshuhudiwa haina kifani, kwani nyumba zao zimesombwa huku mifugo na mimea ikiharibiwa haswa katika maeneo ya Mwanja, Odole, Samicha, Handaruku na Sogan. Wenyeji hao sasa wanalilia usaidizi kutoka kwa serikali, kwani hata nyumba mbadala walizojengewa na shirika la Msalaba Mwekundu ziko kwenye hali mbaya kufuatia mafuriko hayo. Matumaini ya kuondoka eneo hili yakisalia tu kwenye dau hili, na kwa wasio na uwezo wa kukodisha chombo hiki cha majini kuwasafirisha maeneo salama, hofu ingalipo ya mlipuko wa magonjwa. Eneo la Mwanja ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika pakubwa, kwani familia 200 zimeripotiwa kukwama huko.
Lakini sisi wahoehae ibidi tubaki hapa, manake tunajua hatupati usaidizi na rasilimali yetu hatutoshi sisi kuhama nao.
Wamama kadhaa wako na shida, watoto wao na homa, kuna outbreak ya malaria kwa sababu sasa umbu wamekuwa wengi, wamezana, na hivyo hivyo kuna typhoid, kuna kesi ya typhoid hapa, na maji wanaokunywa maji ndio hii rangi yenyewe inaonyesha maji ni black.
Hata ng'ombe hatuna mahali ya kulisha, kwa vile saa hii hatuna. Saa hii tunatarajia hata kidogo, saa hii ki emergency tunataka chakula kidogo ije haraka.
Aidha, kwa wenyeji waliohamia katika maeneo yasiyo na hatari ya kusombwa na mafuriko ikiwemo kambi la Madigo, upo uoga wa kushambuliwa na wanyamapori wakati wowote. Aidha, huenda baa la njaa likakumba kambi za Marafa na Odhole ambazo zinapokea waathiriwa kila kuchao.
Tuna tabu saa hii, kwa serikali ya Kenya tafadhali atumwokee sisi. Huyu makansala imefika, tumeona sisi kama sisi tuko na dharura kubwa sana. Kaisha wa serikali tuangalilieni, sisi tuna tabu hapa, kina mama tumesumbuka, hata watoto wetu uko njaa, hata mimi saa hii nazungumza tuko njaa kali sana.
Na isitoshe pia njia yetu ina changamoto kubwa sana juu ya kwamba barabara hii ambayo tunategemea pia imeharibika. Kwa hivyo hata kupata hali ya kuenda kusafirisha vyakula ambavyo vinapatikana dukani pia imekuwa ni mitihani sababu ya barabara.
Wenyeji sasa wanataka suluhu ya kudumu, wakisema eneo la Tana Delta limekuwa kivutio cha majanga ya kila aina. David Muthoka, Runinga ya Citizen.